Yaani kuna kitu fulani kinafuatilia familia, ni kama kinadhoofika, baada ya muda fulani kinasimama tena. Anaweza akasoma mmoja, wengine wakashindwa. Sawa. Asifiwe. Bwana asifiwe. Dalili za kuwa kuna maagano. Ninarudia vile vitu nilikuwa nafundisha. Dalili za kwamba kwanza, kabla ya kuja dalili, kuna kitu siku ile sikukisema. Kuna kitu kinasema hivi. Tukisema madhabahu hizi ninazokuambia platform hizi, mtu mmoja anaweza akawa madhabahu. Sawa? Mtu huyu mmoja anaweza akawa madhabahu. Sawa? Bwana asifiwe. Babu, shangazi, mama, kaka, dada anaweza akawa madhabahu. Kwa sababu tumesema ni daraja. Sasa tafsiri yake. Nani ambaye alifanyika kuwa kiungo kati ya shetani na hii familia? Sawa? Sio nilikuwa nakufundisha huko Tukuyu, mtu amezaa mtoto akaenda kumkabidhi kwa babu yake, umpe jina. Mtoto kupewa jina, aliombewa babu akiwa amemshika, alimchukua akampeleka kwenye kichaka pale. Kuna kichaka pale nyumbani cha kufanyia matambiko. Babu aliomba, aliomba mpaka mtoto akapotea mikononi. Mtoto alikuja kutokea baada ya siku 7, alafu akapewa jina. Sawa. Huyu mtoto anapokuwa mtu mzima, yeye anajua tu mimi naitwa Mawazo basi. Hajui mpaka anapewa jina Mawazo ni nini kilitokea pale. Hajui. Sawa. Hajui mpaka anapewa jina Makunja ni nini kilifanyika pale katikati. Siku ile anakatwa kitovu chake ni vitu gani vilisemwa? Hawezi kujua. Yeye ni mtoto mdogo. Anapopata ufahamu, yeye anajua tu mimi naitwa fulani, lakini hajui asili ya hilo jina. Sawa. Hajui wakati anapewa jina walikuwa wanasema vitu gani. Hajui yule mtoto kwamba tunampa hili jina awe kama mtu fulani. Ilikuwa ni issue ya kutransfer spirit. Haikuwa tu swala la kupewa jina, ilikuwa ni swala la kutoa roho, kuhamisha roho kwamba huyu ndiye atachukua mizimu yetu. Sio? Sio. Watu wa Mungu, tukiwa na mke wangu kule Mbalizi kule, sawa, kule tumeanzisha kanisa. Mtu mmoja akaanza kuabudu kanisani kwetu. Siku moja akafariki. Alipofariki mtoto wake akaja, alisema tulikuwa tusali naye. Mtoto wake akaja. Alipofika akasema, na mimi kazi mlikuwa mnasali na baba, nimeona na mimi nijiunge na ninyi sasa kwa sababu baba amefariki. Mke wangu akasema, lakini mbona kama vile amekuja kulipiza kisasi. Mke wangu ananiambia. Nikasema tumwamini Mungu tuone nini kitatokea. Sawa. Haikupita siku nyingi, hazikupita siku nyingi. Tukianza maombi, yule kijana ana nguvu zisizo za kawaida. Baada ya muda fulani akapotea kanisani. Alipopotea kanisani, aliporudi, amerudi amekuwa mganga wa kienyeji. Nilipata fursa kuongea naye sasa akiwa mganga sasa. Kwa sababu alikuwa anafanyia uganga kanisani kwetu ni hapa, nyumba yao iko ng'ambo ya pili hapa. Nikasema ngoja nimfuate nimpe msaada. Nilimfuata nikamwambia, hapa unapofanyia uganga sio sehemu salama kwako, utakufa kabla wakati wako. Tafuta poli ukajifiche huko, uague huko, sio hapa. Yaani hapa pana kanisa, wewe unafanya uganga hapa. Nikamwambia utakufa kabla wakati wako. Kabla ya kumwambia yale maneno ilibidi nimuulize ilikuwa kwaje. Anasema walinifuata kule nilipokuwa, wakaniambia baba amekufa, mimi sasa ndio ilibidi nichukue nafasi ya baba. Sawa. Akifa mtu aitoe tafsiri kwamba madhabahu imekufa. Mtu anakufa, madhabahu inasimama. Umeelewa? Alikufa babu wa 20, lakini madhabahu inasimama. Sasa mtu anaweza akawa madhabahu. Kijiji fulani kinaweza kikawa madhabahu. Mti fulani unaweza ukawa madhabahu. Uwanja fulani inaweza ikawa madhabahu. Ndio maana wachawi hawakutani popote, wana sehemu ya kukutania. Umeelewa? Hawaamki tu asubuhi wanasema leo tukutanie kanisani kwa Makunja. Hawafanyi hivyo. Wana sehemu maalum za kukutana. Kwa hiyo chini ya ule mti, ule mti ni madhabahu.
Lile kaburi linaweza likawa madhabahu. Taasisi yote inaweza ikawa madhabahu. Sawa? Unaweza ukaenda mahali ukahisi ni kanisa, alafu ukafika pale na ukahisi tu ni jengo la kawaida, lakini ukifika pale ukakuta madhabahu ya kimungu, ukifika pale unaunganika na Mungu moja kwa moja. Sawa? Ukienda mahali ambapo pana madhabahu ya giza, ukifika pale unakuwa connected. Taasisi inaweza ikawa madhabahu. Sawa? Unaweza ukaenda kusoma chuo fulani, kumbe ile ni madhabahu. Sawa? Wewe unahisi ni chuo kwa jinsi ya mwili, lakini katika roho ile ni madhabahu. Watu wakitaka kwenda kuzimu wanapitia pale chuoni kwenu, wanaenda kuzimu. Watu wakitaka kwenda mbinguni wanapitia pale kwenda mbinguni. Kwa tukisema madhabahu usifikiri ya kwamba eti madhabahu, ndio maana unaona watu wako smart, watu wako smart, watu sana, watu wa gizani. Sisi watu wa nuruni tuna tabia ya kuneglect vitu. Sawa? Sisi tukiokoka tunasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Lakini wewe ndio unayesumbuliwa na kitovu siku zote. Yamepitaje ya kale? Sio? Wewe ndo ambaye unalaana kabisa, unajua huu ugonjwa ndio ulimuua bibi. Sawa? Sasa hivi umeanza na kwangu. Lakini unajitia moyo, unasema hivi, tukiwa ndani ya Yesu Kristo yamepita. Hayajapita bado. Yesu asifiwe. Kuna kitu bado kimesimama. Tusipokufundisha utakufa na laana. Ukiwa umeokoka unakufa kwenye laana ukiwa mlokole. Na possibility yako ya kwenda mbinguni ni ndogo sana. Kwa nini? Vita yako ni kubwa. Sawa? Kila ukijaribu kusimama kuna pressure kubwa inakukandamiza kushuka chini. Si kama upendi kuomba, lakini ukishaanza tu maombi haieleweki usingizi unakotokea. Si kama upendi kusoma neno, ukishika tu Biblia hivi ghafla unapuliza usingizi. Iko madhabahu inasema huyu anapaswa asome vitabu vya kiganga, anasomaje Biblia? Iko madhabahu inazungumza. Sawa? Yesu asifiwe.